Tumeamkia leo asubuhi baada ya kushuhudia yale maandamano yaliyokuwa jana, hasa kwa sababu ya ule uharibifu ambao tumeupata katika jumba letu la waumini, likiwa ni mojawapo ya yale majumba ambayo yameharibiwa katika mji huu wetu wa Embu, na ni nyumba ambayo iko na mabiashara ambayo tu yanafanyiwa hapa. Kuna supermarket ambayo ni ya Maathai Supermarket, kuna sehemu moja wapo ya idara yetu ya Beu ambayo inafanyisha kukopesha na kuchukua pesa kusaidia maskini, akina mama na vikundi. Pia vile vile kuna dispensary yetu ambayo inawasaidia pia vile vile watu ambao ni wagonjwa katika eneo hili, ambayo pia imevunjwa na Mbeu pia wamevunja, hata ingawaje hawakuweza kuingia ndani. Lakini uharibifu ule mkubwa ambao tumeona ni katika supermarket ambayo ndiyo mteja wetu hasa mkuu katika jumba hili letu la waumini.
Embu there is a total destruction. Very unfortunate kwa sababu sasa watu ambao walikuwa wako kwa biashara sasa wamekuwa ni watu wamesukumwa nje ya biashara. Tukiangalia watu kama Maathai, ile supermarket yetu iko pale ambapo imeporwa kila kitu. Na hii uporaji mimi sitasema ni ya uporaji wa watu wa maandamano ya amani. Tutasema hii ni uporaji ambayo inaonekana ni kama kuna watu walikuwa wamejipanga, watu ambao walikuwa wameambiana mwanzo ya kwamba itakapofika wakati fulani sisi tutajisaidia. Sasa tulitokea jana kujaribu kusukuma serikali tuone kama kukumbuka wale watu waliopoteza maisha yao, watu zaidi ya 60. Tutaweza kuwakumbuka na tujikumbushe ya kwamba hii uhuru ambayo tunapigania ya haki zetu itapatikana.
Jambo ambalo ningeliuliza Wakenya ni kwamba wakati ambapo tunaandamana tujue tuangalie tusiharibu kile ambacho tumekijenga. Kwa mfano, biashara kama hii ambayo iko hapa nyuma yetu imechukua muda mrefu sana kuinua na kuweza kuandika watu, lakini ilichukua tu masaa matatu tu ama kidogo zaidi ya hayo kuharibu na kuharibu uchumi wa watu ambao wameandikiwa hapa.
Jana kulikuwa kubaya cause matear gas tumeikula hapa. Secondly, waliingia kwa butchery yangu wakachukua zile nyama zilikuwa pale na wakaingia kwa fridge. Hata siwezi jua ni kuku ngapi walichukua cause nilikuwa nimechukua asubuhi kujitayarisha kama kawaida kila siku. Then tulikuwa tumefunga sisi, si ati tulikuwa tumefungua. Over Saturday tu walikuja tu a big group ya more than 100 people. So lakini hawakuweza kuingia ndani, waliingia tu kwa butchery wakavunja vunja vioo. Kutoka hapo tu sisi tukakaa kule ndani tukazima stima, so hawakuweza kuingia ndani.